JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Right, bana, karibu tena kwenye kipindi changu cha siku leo. Kwenye mic hapa ni Kudra, behind the camera yupo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea. Kama unavyoona kwenye glass screen yako nipo naye Wizz Gang, mmoja wapo marapa wakubwa wa hapa kwetu. Haijawahi kutokea rapa kama na huyo hapa kwa mazingira hapa kwetu. Lakini katika siku hizi hapa kuna mambo ambapo yapo sasa hivi, kuna taharuki ambazo zipo kuhusikana na Wizz Gang kushusha mziki wa msanii wa kizazi kipya ambapo anachipukia kwenye mziki wa hapa kwetu, ambapo anaenda kwa jina la Janja Nesto, msanii kutokea kundi zima ama lebo la Kirui. Kuna namna fulani tu tuliona kwamba ule mziki umekaa kama siku ngapi kwenye YouTube ukawa umeshuka, lakini ambapo anasemekana kwamba akashusha wimbo ule ni rapper huyu ambapo tupo naye hapa. Tunakwenda hapa tuambie ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka ule wimbo ukapigwa copyright, ilikuwaje mpaka ule wimbo ukashushwa YouTube. Ishi nasi kwa siku ya leo, na kama ndio the first time katiza hapa, gusa kipengele cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, tukumechisha zaidi. Na kwaje kaka?
Kama kawa.
Uko poa?
Mungu kwanza.
Mishe vipi?
I got you.
Baridi?
Mungu kwanza.
Labda pengine kwanza siku ya leo imeanzaje?
Ah, mwanangu kuanzia asubuhi hadi kwa muda huu bwana
Nyama sana.
ni Mungu.
Tuzame moja kwa moja hapa kwa story ambapo ipo kabisa hapa kwetu. Kuna msemo unasemekana kwamba Wizz Gang kashusha wimbo wa Janja Nesto YouTube, tukashindwa kuelewa ilikuwaje mpaka wimbo ukashusha YouTube, wimbo ambapo unaenda kwa jina la Michwa Chika. Tukiangalia wimbo ulikuwa unatembea sana na ulikuwa ni wimbo ambapo ulikuwa na views nyingi kule YouTube. Inakuwaje kaka mpaka ule wimbo unasemekana kwa kuwa wewe ndio ulishusha, ilikuwaje kwanza hapo kati?
Hamna, mimi sijashusha ngoma. Ila ngoma nikisema kuandika nitakuwa nadanganya. Ila title ya kila kitu ya ngoma na ushauri ulitoka kwangu. Maana ngoma ilikuwa ya mdogo wangu. Dogo Fumba hiyo. Akamshirikisha Nyago, hiyo ngoma ishatembea sana. Na imetoka mbali sana hiyo ngoma. Na imekawia sana kupandishwa YouTube. So sijui wajamaa yani tuseme walituchukuliaje? Walituonaje yani kiufupi. So maana ile ngoma aliimba tu wawili, Nyago na Dogo Fumba. Nikaja kuona ma challenge tena ya Janja Nesto. Nikasema labda Nyago anampromote Dogo. Hii maana Dogo sio wa humu, yupo Marekani. Dogo anajitafuta, anasaka tonge. Maana nikizani alikuwa ashamtumia hadi na hela na video. Na Dogo alikuwa anategemea, unajua mtu hadi afike hatua ya kuomba collab, anategemea atoke kupitia wewe. Kuja kuona challenge zinazidi.
Challenge za Michwa Chika.
Mimi nikamuuliza Dogo vipi? Akasema mimi sielewi brother. Kwa nini? Eti mimi sielewi. Hii ngoma tena naona Nyago ashapa Dogo Janja Nesto sijui. Nikasema basi ni hivi, pandisha hiyo ngoma. So night ninayo ila bado na rafu hapa. Nikasema pandisha ili wakija sasa wakipandisha wenyewe kuna maneno mawili tu ya kuongea. Yaani kuna kopi na kuna ile msamaha, na japokuwa sio wasanii waka tuna watu, ni watu ambao tunafanyaga vitu vya kujikuta sana. Wakijikuta tunapiga kopi, maana ni kitu ambacho tunajua tumekifanya, tupo kwa umoja na hela zikatoka. Wakapandisha ngoma bwana. Wakapewa wiki mbili ya kujifikiria. Ya YouTube iliwataarifu kabisa baada ya wiki hizi mbili wajifikirie. Kama wasipoongea na sisi wanafanya ya kwao. Poa. Tulianzaga na audio tukaja kuvuta na challenge. Lakini so kwa ubaya, ila wenyewe ndio walianza ubaya. Maana mfano mi umekuja kufanya kazi na mimi afu hiyo kazi ya kwako mimi niibie tena nimpe mtu mwingine. Sio vizuri. Yaani ilikuwa kama hivyo tu.
Sasa umesema kwamba Dogo Fumba alimfanya kumtafuta Nyagomani kama vile msanii anatafuta jina naye kupitia Nyagomani. Lakini baada ya siku mkaona challenge zimezidi. Kwa amkukaa chini kumuuliza Nyagomani kuwa challenge unazozifanya ni za wimbo wa Dogo ama vipi?
Amna, mimi sijui. Ila ninachokijua mimi sawa ni pale kila kitu Dogo alikuwa ananiambia. Maana Nyago nilimuuliza Dogo, hivi Nyago ashakutafuta? Eti yeye ipo kimya. Haya. Ipo kimya basi mpe macho. Na challenge yenyewe kuna vitu kidogo alibadilisha. Na YouTube waga ni ndo refa. Yaani YouTube ni refa kabisa. Hauwezi kupiga ngoma copyright ambao kabisa hujaifanyia nani. Ona ule msanii wa nani wa Kongo yule nani, Sampuguluano yule. Alishia ile ngoma Enjoy ya Jux na Diamond. Kwa nini? So hakuna upendeleo.
Walikopi.
Unakuta kuna vitu vingine vipo pale.
Kwa tuseme kwamba YouTube waangalie brand nini?
Yaani pale ukienda tofauti kabisa pale. Wenyewe wapo serious kabisa.
Kama Mungu.
Kwa unataka kutuambia kwamba Michwe ya Chika ya Dogo Fumba kwamba na Michwe ya Chika ya Nesto kwamba Nesto alikopi 100%?
Yani kuanzia chorus na muondoko tuseme vyote. Yani kuna baadhi kidogo. Unaona? Na anaweza kaipiga hata sasa hivi hapa hapa hivi na ukasikia ya huku na huku.
Ah, wimbo tayari upo YouTube.
Yani hata mkifuatilia sema kwetu ushafuta, ila kuna baadhi ya sehemu zingine ambao bado yupo. Ukienda WhatsApp ukiandika utaiona. Na kule bado tunaenda tuna kipengele baada ya kimoja tunaenda tunafusha futa.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tukiangalia Wizzy Gang, wewe ni msanii mkubwa. Dogo Fumba kabisa, yani ni dogo ambapo anajitafuta. Hata Nyago maana ni msanii mkubwa. Kwa nini ukuangalia hichi kitu kwanza kuongea na mwenzako ili mradi tuangalie kutengeneza, maana hii ni game hapa na tunaweza tukajaribia na tujue tunaweza tukajaribia wapi. Kufuatana na ile taharuki ambalo ulipo hapa sasa hivi kufutiana ngoma YouTube. Hakuna gesi gani ambavyo unaona kwamba tunaharibu?
Hamna, yani hapo ukinielewa vizuri mimi sipo sana huko. Maana ilikuwa ishaandikwa. Na tena nikwambie kitu kimoja, maana muziki hapa kwetu tunafanya kwa kusudi vitu vingine. Yeah.
Vipi vipi?
Kama hivi ninavyokuelekeza hapa sasa. Wewe unajua hii kazi ushalipwa hela. Unajua hii kazi umetoa akili yako kujituma kwenda studio kurekodi. Why sasa uje kufanya kitu kama hicho? Na wewe ushaona kwanza kama umependa idea, ni bora ungemwambia dogo au ungeniambia, ijapokuwa mimi sio mlengwa sana kwa hiyo kazi. Unasikia? Bwana dogo, hii ngoma bwana nimeona imechelewesha na hii ngoma ni hit song kama ninavyoona mimi. Ngoja niachie hapa tuingie sasa studio tupige ngoma nyingine na nitakusupport kwa sababu najua dogo sio mtoto mdogo sana unavyofikiria, kwa sababu ana jina na yeye kidogo. Maana ashafanya wasanii wengi sana. Na hivi next week hapa najua anaachia ngoma yake na Imzuzu. Unaona dogo anajituma sana kuharibu hela zake kwa sababu atoke. Unaona? Alafu unakuja sasa kuja kufanya vitu kama hivyo, utakuwa kama vile unakuja kumpotosha yeye. Basi tushakuwa kwenye sana. Unaona? Najua nategemea hata kesho kutakuja wengine marapa kama mimi na nitaanza kuwashauri. Japokuwa sio kila msanii akipata jina anataka ushauri. Si hivyo? Maana najua changamoto ya kazi, anajua mwenye mfanyakazi mwenzake au mfanyakazi anaofanya kazi. Na msanii ukiona ushakuwa na jina, jifanye utofauti, jifanye kuharibu akili yako uonekane mbaya kwa kushauri watu. Jifanye yani kuelimisha watu. Hata mimi ukinipa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, mimi nitafanya wewe kazi. Lakini mimi ukitaka unakuja kuniambia mimi Wizzy na 100,000 tufanye kazi. Nakuuliza poa, tufanye kazi. Poa. Lakini usije kuniuliza sababu ni promote. Hujanilipa.
Kwa nataka na hela promo.
Kwa sababu nikwambia nipe 300,000, 400,000, ninamaanisha yangu mimi najua nini? Hapa kuna kitu dogo. Hadi aje kwangu anataka nimtoe.
Nataka jina nini?
Utakuta mimi siwezi nikalala bila kuna nini kukuweka kwenye profile yangu au kupost wewe.
Kabisa.
Unaona? Lakini unakuja kujililia, unakuta wewe unakuja unaambiwa na 200,000. Alafu ukiongea na bosi wako unasema eti Wizzy amesema 400,000 au 500,000. Nakuta kuna mtu huko kula halali anafanya kazi anatumia hizo hela, tena unakuja wewe kuja kunikejeli unanipa laki au 200,000, sawa? Nafanya. Alafu kipindi cha kupromote kazi unaona sijaweka hata link kwenye status, utajisikiaje?
Najisikia vibaya, ni Wizzy ni mtu ambapo ana fan base kubwa.
Yeah, unasikia? Yaani ndio hivyo, ndio unakuta wasanii wengine ndio nasema kuvuma sio dawa tu, ni kujituma ukipata hela.
Kabisa. Lakini tungetaka kujua kipindi ambapo nani Dogo Fumba anaandaa kazi na Nyago Mani, hii kazi kwa nini ilichukua muda mrefu haijapostiwa, mkaona kwamba Janja Nesto ashaachia kazi yake ni hapa tufanye sasa kama kuposti kama vile kuwakomoa?
Ya kwanza yule dogo, kwanza Dogo Fumba aga ni mtu mwingine nione niseme tu wa tofauti. Yaani ninaonaga anafanyaga muziki. So niseme tu namuonaga, anaonaga watu wote wakitoka hapa, hata mimi nikitoka niende Marekani najua kule kuna vitu vingi. Huku tunapata nafasi tumeonana hivi. Tunapata na kamwanya ka kutembea, ila kule unakuta ukiwa mfanyakazi natakiwa uzingatie kazi kwanza.
Yeah.
Yeah. Sikia anakuelekeza. Ila Fumba na uwezo wa kuimba ngoma hata 6 kwa wiki akipata nafasi. Unaona? Afu anaweka weka. Unakuta ukimshauri hii ngoma ndogo wangu ipandishe, yeye anaweka weka tu hapo. Unaona? Tuseme anaga papara ya kuupload ngoma zake mapema yani.
Vipi kwa wale wanasema kwamba mmefanya hiki kitu kwa sababu tu ya kuwakomoa wasanii wa Kireo?
Hamna, hao watakuwa hawajui muziki. Hata wenyewe wakifanyiwa hicho kitu watakijua. Ila hapa kujawa chochote kile, maana wenyewe wanajua alifanya nini.
Tukiangalia channel ambapo ile ngoma imefutiwa bado ni channel mpya sana, channel yake Dogo Janja Nesto. Sasa ilikuwaje kwanza uliona kwamba Dogo na yeye ndio bado anajitafuta? Ilikuwaje sana nyinyi mkaona kwamba acha tufute tu hii kazi na kwa kuwa ile channel bado ni mpya, maana haya mambo ya kuwa mnapigana tuseme kwamba copyright ni mambo ambapo waga yanaharibu sana channel.
Amna copy ya Eribu na channel.
Haribu channel.
So kuanzia Dogo Janja Nesto, Dogo Fumba. Kwanza tukienda kimiaka, kwanza Janja ni mdogo sana. Fumba ni mkubwa kwa sababu hata ukimwona kwa umri sawa, unaweza kadharau akiwa na miaka mikubwa. Tuende hata kwa channel, najua kwake naenda, lakini Janja Nesto anaanza kupata jina kabla udogo, sawa? Ila nakwambia kila kitu YouTube ndo refa. Yani hapa hakuna upendeleo, hakuna kitu chochote kile ambacho tumekaa chini, lakini wenyewe angekuwa tu washajua. Sawa? Wenyewe wangetengeneza. So kwangu kwa ule dogo. Dogo ni hivi ni hivi ni hivi poa.
Sawa.
Unaona?
Tunavyoelewa Dogo Fumba ni msanii mzuri tu, lakini kazi ambapo video ambapo tumeona imeachiwa YouTube ni video ambapo labda pengine haina material, haijatengenezwa labda pengine kwa utaalamu zaidi. Ni kazi ambapo tuseme kwamba imeshutiwa tu haraka haraka tu na ikawa imepostiwa. Kwa nini ile kazi imepostiwa ikiwa kama vile?
Huyo kwenye video unaosema ulimwona Nyago.
Hamna.
Hii ni challenge bro.
Ni challenge.
Hii ni challenge ambayo bado inanipa pale. Ile hela za video ilikuwa ishatumwa, video bado haijafanyika. Kama itafanyika na sidhani kwa hii picha bana naona hapa hakuna video. Ile pale ni challenge, sio tena nini imeshutiwa hivyo, hamna.
Ila hela za video zishatumwa.
Nakwambia hivi, yani kila kitu kwa kisha, yani hadi nakuja kuongea hapa najua kila kitu kwa ya zamani sana. Unasikia? So dogo alikuwa anajituma na dogo alikuwa anatamani afanye. Unajua kuna watu wanatamani kufanya kazi na mimi. Unakuta hawana ule uwezo sana. Unakuta anapata mtu wa kumsupport, mtu wa kumsupport naye anataka kumuendesha, mheshimu kwanza na heshimu kwanza sheria ya mkataba wake. Unaona? Unakuta anamwambia basi fanya kwa naye kwanza collab kwanza, audio kwanza tupandishe, tukipata hela baada ya mwezi mmoja au miezi miwili au wiki mbili, wiki
Jinsi mlivyoona audio imekopiwa mkao umeshusha, hamtakuwa na ile kusema kwamba tunahitaji hata hela ambazo tulikuwa tushatuma za video zirudi. Maana malipo ya kuingia studio tayari yalikuwa yashafanyika.
Hamna. Ya, kikubwa tu ni pale tu kazi ipo. Hata najua ilitembeaga vizuri na inatembea vizuri, ila japokuwa hata haitosikika, ila tu nataka niseme tu sauti moja isikike. Yani kikubwa tu tunazingatia brandi ya kila mtu, awe maskini au yani tuseme yani mtu wa aina yoyote ile ambaye unaona msanii anakuja kushirikisha. Yesu mjinga aliacha wangapi hadi aje kupa?
Kwa picha inayoendelea hapo unaweza kuwa na neno gani ya kuongelea?
Mimi siacha kuongea, kikubwa tu ni pale tu amani iendelee. Yeah.
Kabisa na neno moja hapa kwa wasanii hapa kwetu na wanaofuatilia sanaa hapa Kempo.
Unasema?
Neno moja kwa wasanii hapa Kempo na wanaofuatilia sanaa hapa kwetu.
Niseme tu tupambane sana. Ila mziki hapa naona bado unapoa. So wasiwe wanasubiri eti fulani afanye, fulani afanye, hapana. Nasikia? Kama nipo kimya, wengine hapo kimya, labda wana changamoto. Lakini wapambane sana. Na kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu mziki hapa kwetu ushaanza kwenda mbele sana. Maana mziki hapa kwetu ushavuka. Unaona? Ushavuka yani ishavuka zaidi ya maneno na vimaneno na masehemu na masehemu. Unakuta hapa Afrika kuna kambi ngapi za wakimbizi? Unaona? Ni nyingi, hazizidi kama 5, 6, 7 hivi. Lakini unakuta miziki yetu inafika hadi kwao. Hivi hapa kwetu ushaona, ushasikiaga hit song ya msanii mkimbizi anayoishi kwenye Kakuma?
Hapana, tujasikia kutoka Kenya.
Kusikia huko eti hit song ya kwao hakuna, kiza kwetu zinaenda.
Lakini tumemwona Belanika toka Kenya kuja kufanya collaboration na wasanii wa hapa kwetu.
Nani?
Belani Bell kutoka Kakuma kule kuja kufanya collaboration na wasanii hapa.
Yani ndio nakwambia eti, yani hapo ndio namshukuru Mungu. Yani tunazidi kwenda mbele. Unaona? Tujifunze kitu, kupambana ndio kila kitu. Yani mganga ni Mungu bwana. Tukaze moyo. Oh, na hapa kwetu kuna vipaji vingi sana. Kuna wachoraji, wacheza mpira, nini. Kuna wengine wanaanza kwenda nondo toka kitambo pale. Unaona? Unaona Kibu ametokea hapa. Sawa? Twende Founder ametokea hapa. Godfrey ametokea hapa. ABK ametokea hapa, Komando wa Yesu.
Hata Nyagomani.
Christina Shusho ametokea hapa. Yaani kuna wasanii wengi wametokea hapa hapa hivi.
Mnyama sana.
Unaona? Tupambane, tukaze moyo, tumganga ni Mungu bwana.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Nahisi kwamba utakuwa umeenjoy kufuatana na gesi ambavyo ameongea Wizzy Gang, mmoja wapo marapa hawajawahi kutokea hapa kwetu. Niseme kwamba kwa siku ya leo uko nami Kudra Bede, kamera yupo Kevin, ukimwita Soweta hujakosea. Ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.